Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami Akida Kilango na hapo baadaye nitakuwa na ugeni kutoka TFF. Kama unavyofahamu, kesho tunaelekea katika usiku wa zile tuzo, na leo tutakuwa hapa pamoja kwa takribani saa 1, na kusihi uwe nami mpaka tamati. Kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga uliotarajiwa kufanyika tarehe 9 ya mwezi huu, mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Suma Mwaitenda amenadi sera zake na kutanabaisha vipaumbele vyake, ambapo amewataka wanachama wa klabu hiyo wamchague na kumpa ridhaa ya kuongoza, kwani anaamini atawapitisha katika njia ya mafanikio.
Sasa kwa nini mimi ni nafaa kwenye nafasi ya makamu wa rais? Nafahamu kwamba makamu wa rais ni msaidizi wa rais kwenye nafasi yake, rais kama kiongozi mkuu wa taasisi ama klabu yetu. Kwa mimi kama makamu, mbali na kuwa msaidizi wa rais, lakini nafahamu ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango, kama nikiweza kuchaguliwa kushika nafasi hiyo. Nafaa kwa sababu gani? Jana tumeweza kusikia mgombea pekee wa nafasi ya urais akiweza kunadi sera zake mbalimbali na zimeweza kutembea kwa siku nzima. Mojawapo ya sera hizo ni kuweza kuendeleza miundombinu ya klabu. Uwanja wetu wa Kaunda hapa nje, kuna uwanja wa Kigamboni na miradi mingine aliyoisema kama marekebisho ya klabu na kuendeleza training center ya Kigamboni. Lakini niweze kusema kwamba mimi kwa taaluma yangu ya kama mtaalamu kwenye tasnia ya ujenzi ndiye msaidizi ambaye ninatosha kwa nafasi hii, kwa maana ya uwezo, uzoefu wa kufanya kazi kwenye miradi ya ujenzi. Na kwa mfano tu kwenye tathmini ya mwaka jana ya mradi wetu wa Kigamboni, ambapo kwa sasa umefikia hatua kwamba tumeshampata mzabuni. Kwa sio mradi ambao unaanza upya, mradi ambao unaendelea. Tumefanya mchakato wa kufanya ubunifu wa michoro, tumeandaa bills of quantities, tumeweza kufanya kuita kutangaza tenda, wakandarasi wameomba, tumefanya tathmini ya wakandarasi na tumempata mshindi. Yupo, hajatangazwa kwa sababu tulikuwa kwenye mchakato wa majadiliano naye. Kwa hiyo sio mradi mpya kabisa. Kwa hiyo inawezekana kwamba uongozi wa kuja madarakani una nafasi kubwa zaidi ambao mwingi ni mchango wetu na mimi nikiwemo katika kuanzisha.
Mwaitenda amesema hatochagua wala kubagua kiongozi wa kufanya naye kazi, kwani wote wanaijenga Yanga moja.
Mimi kama mimi sichagui mtu wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo rais yote ambaye atashinda au atachaguliwa na wananchi, naamini watu wamemwamini, ana uwezo na mimi ninawajibika kufanya naye kazi. Kama ambavyo nimekuwa kwenye kamati ya utendaji, tumefanya kazi na wadhamini mbalimbali, Azam, SportPesa, GSM na washirika wengine. Kwa ukiwa kama mwana Yanga huwezi kusema kwamba mimi huyu ananifaa, huyu hawezi au huyu simtaki. Huna hilo, yani hupashi kufanya hivyo. Au mimi kama mimi siwezi kusema kwamba nina chaguo la mtu kufanya naye kazi. Kwa wajumbe ambao wananchi watawachagua siku ya Jumamosi wa kamati ya utendaji, niko tayari kufanya nao kazi wote. Rais ambaye atachaguliwa na wananchi siku ya Jumamosi ndiye rais wetu na mimi nitakuwa makamu wake. Kwa nitampa ushirikiano wangu na mipango na maono ambayo ninayo, naamini tukaa mezani kwa pamoja tutaweza kuifanikisha.
Baada ya hapo jana kuonana na kupongezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, meneja wa Serengeti Girls Msimu Suluhu Hassan ametoa wito kwa TFF kutafuta mechi nyingi za kimataifa ili kuipa ukomavu timu yao wakati wa maandalizi kuelekea mashindano ya Kombe la Dunia la Wanawake zitakazofanyika nchini India.
Mtazamaji, tumekutana hapa jana kwa ajili ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Sasa naomba niungane na meneja kujua utaratibu ukoje.
Utaratibu tunaondoka majumbani na baadaye tutajulishana lini tukutane ili tuanze kambi.
Wakati huo ambao tunajiandaa na kambi, nini neno lako kwa Watanzania?
Neno langu kwa Watanzania, tulikuwa ninachotaka tushirikiane kama nilivyosema mwanzo, tushirikiane kwa kila hali na kila mali ili tupate ili gurudumu tulipeleke vizuri. Na ahadi yangu ninayowapa kwamba tukienda sambamba kama vile tunavyoomba, na sisi tunawaahidi kurudi na kikombe katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Na sasa nakwenda kuungana na mchezaji mwenzangu Clara Luvanda, unajiandaje na mashindano haya ya Kombe la Dunia, na kwa sasa hivi upo likizo na tunatarajia kuingia kambini hivi karibuni? Wewe kama mchezaji mkubwa unajiandaaje na haya mashindano?
Cha kwanza siwezi kulala kwa sababu najua na kibarua kikubwa sana cha kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya World Cup, na nikiangalia Kwa Afrika nilikuwa top scorer, je, huko India naenda kufanya kitu gani? Ndio kwa najiandaa niwe vizuri zaidi ya mara ya kwanza. Nini mnahitaji nyie kama wachezaji mfanyiwe ili muweze kufanya vizuri katika mashindano ya World Cup?
Kwanza kabisa tunaomba wadau, serikali na TFF kiujumla, kwanza kabisa watuandalie kempu nzuri ambayo itaendana na hali ya hewa ambayo ipo India, pia itakayoendana na hadhi ya mashindano ambayo tunaenda kushiriki. Kwa maana ya kwamba tunaomba watuandalie kempu nje ya Tanzania, pia watutafutie mechi za kirafiki za mataifa mbalimbali ambayo wametuzidi kidogo, tuseme wametuzidi kidogo kwenye yani uzoefu katika haya mashindano ya, ili tuweze kupata na sisi uzoefu, kwa sababu tunaenda kushindana, tuende kushiriki.
Sawa. Na unataka uahidi nini wa Tanzania huko mnakoenda?
Na waahidi wa Tanzania kwanza kabisa watarajia mazuri, vijana wao tunaenda kupambana kama ambavyo tumepambana kuingia World Cup, pia tuna ndoto ya kupambana ili tuweze kurudi na kombe nyumbani.
Nini unamwahidi Mama Samia?
Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, kama alivyokuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania, na sisi tunaenda kuwa wanawake wa kwanza kukileta kikombe cha kombe la dunia nyumbani. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Noela Luhala, Sport Lady, Azam TV. Burudani kwa wote.
Ukisikia muosha uosho ndo kilichotokea hapo. Alianza kwa kuuliza maswali lakini naye baadaye akaja kuulizwa maswali. Utamu wa ligi ya vijana chini ya miaka 20 umeendelea kuonekana leo katika uwanja wa Azam Complex, ambapo mchezo wa kwanza ulishuhudia Mbeya Kwanza wakiifunga Ruvu Shooting mabao 3-1, huku KMC wakienda sare ya bao 1-1 na Kagera Sugar. Mchezo wa tatu ulikuwa ni kati ya mabingwa watetezi Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji, ulioisha kwa Dodoma Jiji kushushiwa kipigo cha mabao 4-0 ama 4G unaweza ukasema hivyo. Lakini sasa kuna mchezo ambao unaendelea, ni mchezo unaopigwa na kuonekana mubashara kupitia Azam Sports 2 HD, Young Africans dhidi ya Geita Gold kama unavyoona hapo, na matokeo mpaka sasa Young Africans wakiwa wanaongoza kwa mabao 2-0, mchezo ukiwa unakwenda dakika ya 41 ya mchezo. Unaweza kushuhudia mchezo huo mubashara kupitia Azam Sports 2 HD. Kwingineko, tukiendelea kuangazia yaliyojiri katika makala hii ya mshikemshike viwanjani, hatimaye timu ya soka ya Mtibwa Sugar imefanikiwa kusalia ligi kuu ya NBC baada ya kuwazidi ujanja maafande wa Tanzania Prisons katika michezo ya mitoano kwa ushindi wa jumla wa mabao 3-2, licha ya ushindi wa bao 1-0 waliopata Prisons katika mchezo wa leo uliochezwa kwenye uwanja wa Manungu Complex pale mkoani Morogoro. Teresia Mwanga ana taarifa zaidi.
Dakika 90 zimemalizika na hatimaye Mtibwa Sugar imerejea katika ligi kuu ya Tanzania bara. Prison na yeye ana kibarua cha kwenda kuvaana na JKT Tanzania kupambania ama kuwania kusalia ligi kuu. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili. Prison wao wamejipanga vipi kuhakikisha nafasi yao ya kuendelea kusalia ligi kuu inabaki, lakini ni namna gani Mtibwa Sugar watajiboresha ili kuhakikisha hawayumbi tena ama kucheza playoff ambazo zimeonekana wakicheza msimu miwili mfululizo.
Hivi ni muda tumemaliza ligi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawapongeza vijana wangu. Muda uliobakia ambao nadhani si mrefu sana, tutawashauri viongozi na kuweza kuongeza nguvu katika maeneo machache ambayo tunaona yanastahili kuongezewa nguvu ili msimu ujao tuweze kuanza vizuri zaidi.
Nadhani mechi ya JKT against haitakuwa rahisi. It's going to be a tough match. Manake JKT ukiangalia pia ni timu nzuri na uzoefu katika ligi. I know it's going to be a tough match, but we are up to it. Yeah. Tutarudi back kwa drawing board after this match, maybe tomorrow to sit back and then we see what to do so that we can win that match. Yeah.
Fanikiwa kurejea kwenye ligi kuu, tutakaa chini tuone changamoto ambazo zimetukumba ili tuweze kutengeneza kikosi bora ambacho kitafanya vema, kitarudisha kasi yetu, kitarudisha ushindani kwenye ligi kuu ya NBC. Nadhani hapa tunasema ni mwisho, ni mwisho kucheza playoff.
Kibarua kingine kilichosalia cha playoff ni kati ya Tanzania Prison na JKT Tanzania, ambapo atakayeibuka na ushindi hapo Prison atasalia ligi kuu ama JKT Tanzania atapanda ligi kuu moja kwa moja. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Timu 8 za wanawake kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki zinataraji kushiriki msimu wa pili wa mashindano ya kimataifa ya mpira wa miguu ya Gate Tournaments yanayotaraji kuanza Julai 15 hadi Julai 24 jijini Dodoma, kama anavyoeleza George Mbara.
Mashindano ya Gate Tournament katika msimu wake wa pili yanatarajiwa kuboreshwa zaidi na kuhusisha timu 8 kama anavyothibitisha mratibu Calvin Heri.
Tutakuwa na Fountain Gate Princess mwenyeji, Simba Queens bingwa wa Tanzania, lakini Gates FC, Alliance Girls, SGF Barcelona ya Kenya, Kenyatta University FC ya Kenya, Ulinzi Starlet ya Kenya na CFC Amani ya Kongo.
Msimu huu mashindano hayo yataendeshwa kwa makundi mawili yenye timu 4 kwa kila kundi.
Siku 6 za mwanzo basi zitakuwa ni kwa ajili ya michezo ya makundi, ambapo tumeenda professional kwamba mtu anacheza mechi leo, kesho anapumzika, anapata nafasi ya kujenga tena nguvu kwa ajili ya mechi yake ya kesho kutwa. Kwa hiyo makundi, baadaye tutapumzika siku moja, tunaingia nusu finali, na baadaye tena tunapumzika siku moja na kuingia katika mchezo wa finali.
Mashindano hayo yataenda sanjari na utoaji elimu ili kuhamasisha wanawake kujitokeza kushiriki mpira wa miguu ili kuondoa dhana kuwa mchezo huo ni wa wanaume pekee.
Tunategemea kuwa na night cinema tutaziweka, ambapo kwa wachezaji lakini pia na mashabiki ambao watakuwa jirani wangependa kujionea historia za mchezo wa soka la wanawake, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na football, ili pengine iende ikatengeneze taswira mpya kwa wachezaji wetu na ulimwengu ambao unafuatilia soka la wanawake.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mshambuliaji wa Namungo FC Shiza Ramadhani Kichuya amesema licha ya mkataba wake kumalizika yuko tayari kusalia kikosini hapo katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC endapo atapatiwa donge nono. Kichuya ni miongoni mwa wachezaji waliomaliza msimu wa 2021-2022 akiwa na kiwango bora na kubwa zaidi ikiwa ni hat-trick aliyofunga kwenye ushindi wa mabao 4-2 waliopata mbele ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu Complex. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Shiza Ramadhani Kichuya amekuwa mwiba kwa wapinzani kwa msimu uliomalizika hivi karibuni. Nimezungumza naye kwanza kutaka kupata msimamo wake juu ya kuendelea kuwatumikia wauaji wa Kusini Namungo FC.
Yaani mimi bwana, mimi nataka bwana baridi ile fresh. Ah, tunakupa. Sasa una haja gani ya kuondoka?
Unabaki.
Abaki. Kwani sisi tunacheza kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kutafuta pesa na familia zetu nazo tuwasaidie familia zetu. Sasa mimi kama nataka hela yangu mimi ambayo nahitaji bwana mimi nataka kiasi fulani. Ah bwana, hii hapa hela yako. Ah, sasa ndugu yangu kweli. Tata wewe unakataa?
Kuhusu tetesi za kujiunga tena na wekundu wa Msimbazi Simba, Kichuya anasema
labda inawezekana, lakini mimi mwenyewe nasikia tu kama unavyosikia wewe. Hivi tu napokea simu za mashabiki yani.
Ila hujapokea ile official kutoka kwenye club.
Mimi napokea za mashabiki tu bwana.
Mashabiki wanakupigia wanataka urudi.
Anakupigia karibu tena nyumbani, unamuuliza nyumbani wapi, unaishi wapi, unamuuliza unaishi wapi? Mimi naishi Dar sehemu fulani, mimi sawa, nikimaliza msimu nitakuja kukutembelea. Ah, simaanishi hivyo bwana, sijui. Ah, unamaanisha nini? Ah, karibu tena bwana, unajua tumekumisi, sijui nini nini. Vitu kama hivyo. Zipo nyingi, yani tunazipokea nyingi, lakini mimi kwa upande wangu bado.
Mujibu wa Kichuya, mkataba wake uko mbioni kumalizika mwezi huu, na endapo Namungo atahitaji huduma yake na wakafikia makubaliano, basi atakuwa hana budi kuendelea kusalia hapo. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Na tunarejea tena kwake Muhammad Nyaulingo ambaye sasa anakwenda kutufahamisha juu ya meneja wa uwanja wa Ilulu ulioko mkoani Lindi, Halima Kibacha, ambaye amesema maboresho ya uwanja huo yanaendelea hasa kwenye eneo la kuchezea yani pitch, na kuweka wazi bado hawajapokea barua rasmi kutoka kwenye klabu ya Namungo kuwa hawatautumia uwanja huo kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC 2022-2023. Kibacha amesema endapo Namungo hawatautumia tena uwanja huo, wameweka milango wazi kwa timu yoyote msimu ujao.
Hapa ni ndani ya dimba la Ilulu manispaa ya Lindi, uwanja ambao umetumiwa na kikosi cha Namungo FC maarufu kama Uwaji wa Kusini kwa msimu wote uliomalizika hivi karibuni, na uwanja huu umekuwa na furaha na vicheko kwa pande zote mbili, kwa maana ya wenyeji Namungo pamoja na wageni. Kumbukwe tu mechi mbili za mwisho Namungo FC katika uwanja huu ameweza kuacha alama zote 6 kwa wapinzani na kuondoka vichwa chini. Kwa sasa msimu umemalizika na Namungo FC walikuja kuutumia uwanja huu mara baada ya uwanja wao ambao uko kule wilayani Ruangwa kufanyiwa marekebisho ama ukarabati, na kwa sasa msimu umemalizika. Swali lililopo kwa wengi ni je, Namungo atarejea tena Ruangwa ama ataendelea kusalia katika uwanja huu? Nimefika hapa zaidi kuzungumza na meneja wa uwanja kutaka kufahamu iwapo amekwisha pata taarifa ya aina yoyote kuhusiana na Namungo, lakini anasema bado hajapata taarifa rasmi ya kwamba watautumia tena msimu ujao ama wataelekea Ruangwa, na anasema endapo basi wataelekea Ruangwa hana budi kutangaza fursa kwa timu zote za ligi kuu ambazo hazina uwanja wa nyumbani. Zaidi wanapaswa tu kufuata sheria na taratibu zilizopo ili kuweza kupata uwanja huu na kuufanya uwanja wao wa nyumbani.
Uwanja wetu kama mnavyoona tunautunza asubuhi, mchana, jioni. Uwanja uko vizuri, hata kama ligi imeisha ila bado matunzo yanaendelea. Na huu uwanja ulikuwa unatumika na Namungo. Namungo wameondoka, ingawaje hawajaaga rasmi kama watarudi au hawatorudi. Wakirudi wataendelea kuutumia, wasiporudi basi mgeni wote anakaribishwa kuja kuutumia uwanja, kwa kuwa uwanja upo katika ubora unaohitajika. Tumejipanga kama unavyoona kuendelea kutunza, tutaendelea kuutunza kwa muda wote. Hata kama Namungo siporudi tena kuutunza, tutaendelea kuutunza. Na nahisi tutapata timu nyingine ambayo itautumia uwanja, kwa sababu uwanja unauona ni bora, ni bora zaidi ya bora. Kama Namungo wasipotumia tena uwanja, naomba kwa timu nyingine ambazo hazina uwanja unakaribishwa, waje wafate utaratibu, watapata uwanja watautumia.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Naam, ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na leo tunakwenda kwa takribani saa moja kama ambavyo nimekueleza hapo awali, na baadaye tutakuwa na ugeni kutoka shirikisho la mpira wa mguu nchini TFF. Mashabiki wa masumbwi eneo la Sabasaba mkoani Lindi wamezidi kutoa tambo zao kuelekea pambano la ngumi kati ya mabondia Selemani Kidunda dhidi ya Shimanga Katompa, huku wakimtabiria ushindi wa technical knockout bondia Kidunda. Muhammad Nyaulingo huyu hapa tena kwa taarifa zaidi.
Wazee wa Nakozi, wazee wa vitasa wa Tanzania bado wameonekana kuwa na matumaini na mabondia wa Tanzania, na hii ni kuelekea kwenye pambano kati ya Selemani Kidunda na Katompa, ambapo leo nimezuru kwenye viunga kadhaa vya mkoa wa Lindi kwa ajili ya kupata maoni yao, lakini wengi wakionyesha matumaini makubwa na Selemani Kidunda kwa ajili ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Kwa maana kwamba sasa hivi mafanikio ambayo sasa tunayaona kwenye suala zima la mchezo wa ngumi, Azam wanahusika nalo moja kwa moja, kwa sababu miaka ya karibuni mchezo wa ngumi ulishapotea, lakini Azam wamefanya kazi ngumu pamoja na michezo mingine, lakini mchezo wa ngumi wameupeleka juu zaidi, wamepromote kwa kiwango kikubwa. Mimi binafsi natoa saluti kubwa sana kwa Azam na nina matumaini makubwa sana kwa mjeda wangu. Huyo ni mjeda Selemani Kidunda, hajapata kuniangusha hata siku moja. Naamini kabisa, yani huyo Katompa hata raundi tatu afiki, lazima akae. Namwamini sana, lazima akae. Katompa lazima akae.
Kwa nini?
Uwezo wa Kidunda hauna mashaka, miongoni mwa mabondia wazuri kwa nchi kwa sasa Ni pamoja na Sulemani Kidunda yule mjee. Kidunda namfananisha na mtu mmoja alikuwa anaitwa Emmanuel Mlundwa kwa wale wa siku za nyuma. Kidunda ni mzuri na atamdunda kweli Katompa. Yaani Katompa atoki.
Watanzania siku zote tunaamini kwenye kushinda tu. Kwa hiyo tuna mkubwa sana tushuhudie pambano ambalo litapigwa muda si mrefu kati ya Selemani Kidunda na Katompa. Na kama ulivyoona pambano lililopita ilikuwa sintofahamu kati ya Kidunda na Katompa baada ya kupata majeraha bwana Kidunda. Pambano likawa limeisha pale pale. Lakini safari hii tunaamini lile halitatokea na tunaamini kabisa Watanzania tunaenda kushinda safari hii.
Wakongo wapaka poda. Sasa wanapokuja kwetu tunajua wakileta mauno tunawapa ngumi, ngumi ngumi, tunamaliza mchezo. Raundi ya kwanza tunapiga kwa KO sekunde ya 5. Kidunda kwanza ni mtu mwenye kujiamini, ana perform vizuri kwa sababu anajielewa, ana uelewa mkubwa. Ngumi yake ile mjomba, kama sio kilo 40 basi itakuwa 35.
Mashabiki wamenena ya kwao, lakini zaidi tuweze kusubiri mtanange wenyewe ulingoni ndio ambao utaamua ni Mtanzania Selemani Kidunda kupeperusha bendera vyema ama Mzee Katompa. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Mabingwa wa soka ligi kuu ya Zanzibar PBZ KMKM wameendelea na maandalizi kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa ya Afrika na wako tayari kuiwakilisha nchi. Akizungumza na Azam Sports, katibu msaidizi wa KMKM Suleiman Rajabu amesema baada ya kumpata kocha ambaye ni Hemedi Morocco, kwa sasa nguvu yao wameielekeza kwenye usajili na wamepanga kunasa wachezaji watatu ili kuweza kukiimarisha kikosi chao.
Vizuri na tuko katika process za kuendelea kujipanga. Kwanza tuhakikishe kwamba tunapata leseni yenyewe ya kuchezea mashindano hayo, na sasa hivi taratibu zote zimekamilika. Sasa hivi tuko katika zoezi la tulikuwa katika zoezi la kutafuta mwalimu ambaye mwenye sifa, kwa sababu mashindano ya Champions League yanataka mwalimu ambaye ana leseni A. Kwa hivyo tumefanya hilo na tumeweza kumpata mwalimu ambaye ana leseni A, ana vigezo hivyo, na sasa hivi tuko katika taratibu za kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kwa wachezaji, kwa sababu ligi ya mwaka jana tumecheza Champions League lakini tulitolewa katika hatua ya awali. Kwa hiyo tumejipanga safari hii katika tuvuke, tuingie katika group stage, ndio lengo letu kwanza. Alafu tutaangalia kitu kingine kinachofuata. Kwa hivyo kwa awali tumemtafuta mwalimu na tumempata mwalimu Morocco ambaye alikuwa kocha timu ya taifa ya Zanzibar na mpaka sasa hivi ni coach. Kwa hivyo tumemuomba kwa mechi hizi hapa za kimataifa, kwa hiyo tutakuwa tunaye. Kwa hivyo bado yuko katika process za kuweza kukiongezea nguvu kikosi chetu, na tuna wachezaji kama watatu tayari tuko nao katika mazungumzo ili kuimarisha kikosi chetu tuweze kupiga hatua zaidi.
Kwa wananchi bado mambo ni raha, na hii leo mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera ameipongeza timu yake kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC bila kupoteza mchezo wowote na kuweka wazi siri ya ubingwa huo pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports na ngao ya jamii.
Ni kazi iliyofanyika, unasikia kazi iliyofanyika na viongozi, kazi kubwa sana kuhusu usajili. Nadhani kulikuwa usajili moya wa akili sana. Tokea mwanzo nilikuwa nasema wakati unachezesha timu na wachezaji wote karibu wote international, wote ikakuwa wa Tanzania wa ndani wengi international, wa nje wote wanacheza matimu ya taifa yao, ni kitu kikubwa sana unaangalia. Kwa hiyo inapatia timu faida kubwa, sababu ni wachezaji wenye walishazoea ile mamechi kubwa, mamechi international, wengi walicheza Champions League, mafinali ya Champions League, karibu wachezaji 4 wa Yanga walishacheza finale ya Champions League, walishacheza finale ya Confederation, unaona. Kwa hiyo nadhani kama ile akili walikuwa nayo ya usajili ndio inatupatia nani kombe tatu kisha unaosema.
Kuelekea pambano la marudiano kati ya bondia Mtanzania Selemani Kidunda dhidi ya Mkongomani Shimanga Katompa litakalofanyika tarehe 22 mwezi huu mkoani Ruvuma, mwandaaji wa pambano hilo Meja Selemani Semunyu amesema mpaka sasa maandalizi yanaendelea vizuri.
Selemani Kidunda maandalizi yako vizuri mpaka hivi sasa, yuko na walimu wake wanaendelea vizuri mpaka sasa. Sijapata taarifa yoyote kwamba pengine labda kuna injury au kitu ambacho kinaweza kukomisha uwepo wa mechi. Kwa hiyo ndio maana tunatumai maandalizi yako vizuri, na kwa mabondia utangulizi kama ulivyomtaja Karim Mandonga na wengine wako vizuri. Na niseme tu kwa wakazi wa Mtwara kuna mabondia wawili, Masasi kuna mabondia wawili, Tunduru kuna mabondia wawili. Kwa hiyo timu yetu ikiwa na Azam TV tarehe 8 itaondoka Dar es Salaam Kwa ajili ya kupita haya maeneo yote. Kwa niseme tu wakazi wa Mtwara wajitokeze kwa wingi kuwasapoti mabondia wao, lakini pia wakazi wa Masasi, Tunduru na Songea kwa ujumla. Yote haya ni kuelekea katika pambano hili, na tunataka kuhakikisha kwamba ukanda wa kusini tunawashirikisha vilivyo, na kwa kweli naamini kabisa watatuangusha na uwanja wa Majimaji tutaujaza tarehe 30.
Mashindano ya gofu yanayojumuisha timu za Afrika yanatarajiwa kufanyika tarehe 3 hadi 13 mwezi wa 9 katika uwanja wa Gymkhana. Katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania Neema Msita amesema maandalizi yako tayari, huku akiwataka Watanzania kutumia michezo hiyo kama fursa ya kujipatia kipato.
Mpaka sasa hivi nchi takriban 24 zimeshathibitisha kushiriki, washiriki zaidi ya 200, wasiopungua 200, na nchi zingine zinaendelea kuconfirm kushiriki. Na mashindano yanatarajiwa kufanyika mwezi Septemba katika viwanja vya Gymkhana kama ambavyo mwenyekiti tayari amesema. Lakini mimi kama mdau mkubwa na msimamizi wa shughuli za michezo nchini kwa maana ya Baraza la Michezo la Taifa, nimeona nishiriki na wamama hawa, viongozi hawa ambao wamekuwa wakijituma sana katika press hii kwa ajili ya kutoa wito wangu kwa Watanzania. Kutoa wito wangu hasa hasa kwa makampuni. Mashindano haya ili yafanyike yanahitaji gharama kubwa, kwa sababu nchi mwenyeji ana jukumu la kugharamia malazi, chakula na kila kitu kama mwenyeji. Na kuna kiasi cha pesa kinachotolewa na shirikisho lao, lakini ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito wangu kwa Watanzania waone kwamba hii ni fursa, kwa sababu kama tunavyofahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa hivi ameifungua nchi, na ndio maana unaona kila nchi saizi duniani huko kila shindano linataka kuletwa Tanzania. Sasa na sisi tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tuoneshe kwamba kile tulichokitaja kwenye Royal Tour kwamba Tanzania iko hivi, wakija waridhike na mazingira yetu, tuwapokee vizuri, na ili tuwapokee vizuri sasa tunahitaji maandalizi mazuri.
Mchezaji wa Yanga Faisal Salum ameshiriki katika mechi ya nani mtani jembe kati ya timu Rodi na Magari ya Mchanga iliyolenga kuchangia matibabu ya mchezaji Abdul Samad Brown ambaye alipata ajali. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Mchezo wa nani mtani jembe kati ya timu ya Magari ya Mchanga na Team Road umekamilika katika dimba hili la Amani, ambapo matokeo yakionyesha Team Road wakitoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya Magari ya Mchanga, mabao ambayo yamefungwa na Mateo Anthony katika dakika ya 8 na Abdulswamad katika dakika ya 60.
Shukuru wapenzi wote wa mpira na nashukuru Wazanzibari wote na Tanzania kwa ujumla kwa kusapoti. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nawaambia waendelee kutoa sapoti kama hivi, waweke mechi kama hizi. Kuna watu ambao wana uhitaji, wengine wanaweza kuweka mechi wakawasaidia watoto yatima, yani hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana wafanye kitu kama nilichofanya mimi.
Ama waratibu wa hii mechi, zoezi la kutoa zawadi kama lipo basi lifanyike, na kama halipo basi tupewe taarifa ili tuweze kuwatoa watu uwanjani.
Tunaona kama msimu huu uliopita, kabla na baada ya Kombe la Mapinduzi, tumeona wachezaji wengi wamepata timu kama Tanzania Bara, timu tofauti na wachezaji tofauti, na ni mwaka ambao wachezaji ambao wengi wametoka kutokana na Kombe la Mapinduzi, na hata kama sio Mapinduzi, wameonekana wachezaji wengine kwenye ligi wamevutiwa viongozi na timu, wamewachukua Tanzania Bara kwa ajili ya kuendelea mapambano na kuonyesha kipaji chao.
Mchezo huu ni wa hisani kumchangia mchezaji Abdulswamad Brown ambaye amepata ajali na sasa anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam Sports.
Safari yake ilianzia Tanga, akaenda Arusha na sasa amekita kambi Bagamoyo mkoani Pwani yanapofanyika mashindano ya Kilonga Cup 2022. Huyu ni Jamal Abasi Dodi na hapa anakuja kutufahamisha yale ambayo amekutana nayo Bagamoyo.
Ukiwa pwani lazima vitu hivi lazima uvifanye. Uweze kuja pwani alafu usije kugusa maji ya bahari, manake yatakayokukuta ni makubwa. Hii ni Kilonga Cup. Sawa, lakini kwanza nimekuja kushika maji ya bahari. Huku ni pwani, kuna ustaarabu wake na hekima yake. Lazima unawe maji ya bahari ndio unaenda kwenye Kilonga Cup ili uwe salama. Sikiliza, ili ufike Bagamoyo mjini unaanza Mbegani, ndio kijiji cha kwanza, cha pili Pande, cha tatu Milingotini. Baba, hivyo vijiji nilivyokutajia, Mbegani, Pande, Milingotini. Ukitaka kuona mabosi nenda hapo Milingotini. Sikiliza, tuanze Kilonga Cup tukaangalie soka.
Tiketi. Kilonga Cup. Kilonga ndio. Inatakiwa kiingilio. Umenoga. Subiri bwana wewe. Tiketi. Tiketi. Mwanangu. Moja kati ya burudani kubwa kabisa kwenye ngoma, kwenye mpira wa Uswahilini, mpira wa Uswazi, burudani kubwa kabisa ni huku nje. Nje kuna burudani kuliko ndani. Kwa sisi watu tunaopenda msondo, si watu tunaopenda ngoma, ni huku nje. Piga ngoma, piga ngoma, piga msondo. Mpira una watu wao wa mpira. Niko na naibu hapa wa BFA Bagamoyo. Swali langu la kwanza, mimi toka niingie humu ndani ambulance sijaiona. Na tumeambiwa kabisa bila ambulance mpira usichezwe. Ambulance iko wapi?
Ambulance tunayo na naomba nikuonyeshe ambulance ile pale iko standby tayari kabisa kwa kuweza kutoa huduma pale ambapo inatokea mtu amepata matatizo, iwe kwa mchezaji iwe kwa mashabiki, tumejiandaa.
Wapi? Ngumi lazima, wenyewe inaitwa ndondi. Yaani ndondi lazima. Mmejipangaje kuzuia fujo? Maana masela wengi nawaona.
Uzuri, jambo kubwa ambalo naweza kukwambia ni kwamba watu wa Bagamoyo wanaupenda mpira na ni wastaarabu kweli kweli kwenye mpira. Lakini pamoja na hilo tumejipanga kuhakikisha kwamba tuna ulinzi wa kutosha, tuna askari wa mgambo, tuna steward, lakini tuna askari kutoka jeshi la polisi.
Bana, Akida Kilango. Sasa hapa niko na Kilonga mwenyewe. Bana, ulifikiria nini kwanza kuanzisha Kilonga Cup?
Nilifikiria kwanza kuinua tu kipaji cha na Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani kwa jumla. Na chimbuko la mashindano haya kikubwa, nilikuwa na duka la hardware ambalo ninalo mpaka hivi. Sasa vijana hawa wa ndondondo wanakuja pale dukani, tunaomba mchango, tunaomba nini. Sasa lile ndo likaja wazo kwamba kwa nini nisiwe nikawakusanya hawa nikafanya kitu fulani ambacho kikainua mpira. Hilo ndio chanzo zaidi cha mashindano haya, na nikawaza kufanya hiki ambacho leo mnakiona.
Baka Mpenja Bagamoyo, kwenye wengine maloba loba ndani ya Bagamoyo Kilonga Cup bwana, 2022 kwenda 23, raha iliyoje hiyo.
Bana, umemsikia Baraka Mpenja wa Bagamoyo huyo? Baraka Mpenja lakini wa Bagamoyo. Ndio anachosema yeye mwenyewe. Bana, hii ndio utamu wa Kilonga Cup. Bana, niko na wahusika. Achana zile korokoro zote hapa, niko na wahusika ambao wamecheza hii mechi leo, Buguruni FC na
DC Chama.
mechi imeisha pacha 1-1, lakini mechi ina home and away. Hii ni robo finali ya kwanza. Niko hapa na fundi wa mpira. Msikilize mwenyewe anavyosema. Bana, mechi imekwisha.
Yes.
Mechi imelala, mechi draw. Kiporo inakuja mechi ya pili. Mashabiki wala kusikia chochote kuhusu
Kitu cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchezo salama. Malengo yetu ilikuwa tupate pointi 3 mechi ya leo. Kimaanisha kwamba tupate ushindi kama 1-0, 2-0, kama 3-0. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo matokeo, kila mtu anakuwa anahitaji matokeo mazuri. Nawaahidi mashabiki wetu mechi inayofuata insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu au vipi bwana, waendelee kutusapoti, waendelee kutupa nguvu, na hii timu inawakilisha kata ya Zinga. Kwa hiyo watu ambao kata ya Zinga wote tunawaomba washirikiane na sisi, waungane na sisi ili mradi mechi ya marudiano tupate ushindi na kwenda nusu finali.
Bana, kata ya Zinga. Umoja ni nguvu. Bana, mwanangu Barida.
Yes.
Hamna noma. Hapa niko na Buguruni FC. Kwa nini Buguruni? Buguruni si ya kule Vingunguti Buguruni?
Buguruni kwa sababu pale vile vile tunauza matunda ya mananasi. Kwa hiyo ndio maana tuje tuite Buguruni vile vile kama vile town.
Kwa hiyo mimi nina uhakika kupata nanasi.
Ni hakika upo ukija kule unapata.
Au sio?
Watu wa Buguruni nawaambia waendelee kutusupport kama ulivyoona mwenyewe. Maana sisi tuna watu wengi wanatusupport. Kwa hiyo naamini mechi ijayo tutafanya vizuri.
Haina shida bwana.
Sasa naitwa Jeo Maulidi.
Unaitwa nani kwa majina?
Jeo Maulidi.
Dio Maulidi.
Jeo Maulidi.
Hii Dio jina la wapi?
Mbrazili mmoja mtu hatari sana.
Ni Jamali Abasi Dodi huyo, na bado yupo pale Bagamoyo, kwa hiyo tegemea kupata mengine mengi kutoka kwake. Kuelekea tuzo za TFF kwa msimu wa 2021-2022 zinazotarajia kufanyika kesho Alhamisi katika ukumbi wa Rotana Hotel jijini Dar es Salaam, baadhi ya wachezaji wa timu ya wanawake wa timu ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls wametoa maoni yao juu ya ni nani anastahili kubeba tuzo gani hapo kesho.
Hapo kura yangu mimi nampa Bangala kwa sababu Bangala anacheza position zaidi ya tatu tuseme. Yeah, anaweza akacheza beki wa kati, mido ya chini na ataki midfield. Yani ndo sifa zake. Kwanza kiungo mtulivu, yani anavyocheza mwenyewe una enjoy. Alafu kila mtu, sio kuwa kila mtu ajui, kila mtu anajua Bangala kafanya kazi gani pale klabu ya Yanga. Yani mchezaji mzuri ambao ni tegemeo, yani panga pangua kikosi cha Yanga lazima awepo yeye. Kwa hiyo ni tuzo ambayo anastahili kuipokea yeye Bangala. Mimi kwangu mimi nitampa Faisal kwa sababu Faisal kacheza tuseme mechi zote za FA. Ameisaidia timu yake kubeba ubingwa cha kwanza, afu cha pili ya kaisaidia, tuseme kaisaidia timu yake kubeba ubingwa, kuisaidia kusawazisha matokeo hasa katika fainali. Unaona umuhimu wa Faisal ulikuwa wapi kwenye fainali ile.
Kwa upande wangu pale natoa kwa Eniki Bangala. Yeah.
Kwa nini?
Ni mchezaji ambaye yani kila mechi anaonyesha performance ya hali ya juu na anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja, na pia ni kiungo ambaye ni mstaarabu, ambaye sio rahisi kupata kadi za kijinga kama hivyo, hana kadi nyekundu ya kama hivyo. Kura yangu mimi naipeleka kwa Feisal Salum Feitoto. Kwa sababu katika mechi zake zote kacheza vizuri, pia yuko kwenye magoli kafunga, na pia anavutia akiwa anacheza vizuri, yani anavutia. Kwa upande wangu mimi ni Frida ndo napendekeza sana kwa sababu amechipukia na ameonyesha kiwango kizuri sana katika msimu huu. Mimi kwa kura yangu inaenda kwa Fatma Densa kwa sababu ameifanya timu yake kwanza iweze kuchukua nafasi ya kwanza, na hivyo ameonyesha kiwango cha hali ya juu, hajakata tamaa. Yeah.
Mi kura yangu katika beki bora, mi nilikuwa nampa Densa.
Kwa nini Densa?
Nilikuwa nampa Densa kwa sababu wote walikuwa wanapambana, lakini mi kwa upande wangu labda ndio nilimuona haipo zaidi. Mimi nampa Clara.
Ni wanandinga wa Serengeti Girls hao wakiwa wanatoa maoni yao kuelekea kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya kesho. Na sasa naungana na Aaron Nyanda, yeye ni meneja ya masoko kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Kwanza kabisa ni kualike katika studio hizi za Azam TV.
Nashukuru sana, asante sana.
Tumeona wamekuwa wakizungumza pale, lakini yale wanaoongea kila mmoja anaongea kulingana na kile ambacho anakiamini yeye. Lakini kwa ujumla maandalizi yako vipi kuelekea siku ya kesho?
Kwanza nashukuru kuwa hapa sasa hivi Azam TV katika kipindi cha Mshikemshike. Ni muda mzuri wa kuwapa taarifa Watanzania, wapenzi wa mpira wa miguu, wapenzi wa michezo, kuona ni nini ambacho kinaenda kutokea katika msimu wa mwisho wa mashindano yetu yote kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Pia nipende kutoa pongezi kubwa kwa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndugu Wallace Karia, pamoja na watendaji, katibu mkuu Wilfred Kidao na CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Kasongo kwa kusimamia mashindano yote, na mpaka leo hii tumefika tamati, na sasa tunaenda kwenye tukio la kuwapongeza wale wote waliofanya vyema katika mashindano yetu yote. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na kama ulivyotangulia kusema, tuzo ni siku ya kesho tarehe 7 na zitafanyika katika ukumbi wa Johari Rotana jijini Dar es Salaam Posta.
Posta.
Yes, kwanza ni ukumbi mzuri na ni tukio kubwa, kwa hiyo litakuwa tukio nafikiri zuri kwa Watanzania wote ambao watashuhudia kwenye TV, na nashauri ambao Hawatakuwa karibu, basi waweze kulipia ving'amuzi vyao ili waweze kuliona tukio live. Na kikubwa kabisa, tuzo za msimu huu ni tuzo tofauti kidogo. Ni tuzo ambazo zimeweza kushirikisha mpaka championship, zimeweza kushirikisha washindi wa First League, lakini pia zimeweza kushirikisha washindi wa beach soccer. Lakini pia ni msimu wa pili wa tuzo hizi kufanyika ukiwa kama ni NBCTFFAwards. Mwaka jana tulianza kuzifanya, kabla ya hapo zilikuwa zinafanyika kwa ligi tu, ligi kuu peke yake. Lakini sasa hivi ni tukio ambalo linakutanisha mashindano yetu yote kuanzia NBC Premier League, Azam Federation Cup, Championship, Serengeti Women Premier League na beach soccer. Kwa hiyo ukiangalia unaona ni tukio kubwa sana. Lakini pia tumekuwa na mashindano yenye mvuto wa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tumeona vipaji vingi na watu wamefanikiwa sana. Kwa hiyo hata kwenye kamati zinazoshughulika na huu mchakato, labda leo niwatoe hofu wapenzi wa mpira na Watanzania. Mimi sio mjumbe wa kamati, lakini naingia kama secretariat kwa ajili ya kusupport.
Naam.
Hakuna mtu anayekuja na mawazo yake yakapita. Ni kuna msaafu ambao umewekwa kwa ajili ya vigezo. Kwa hiyo vigezo vinafuatwa na mtu anashinda kwa haki. Kwa hiyo niwatoe hofu, niwaeleze tu kwamba michakato ukiona wametolewa nominees ni utaratibu umepita na watu wamebadilishana kwa hoja na kuangalia msaafu unasema nini na kuhakikisha kwamba tunatenda haki kwa kiasi kikubwa kabisa.
Na umezungumzia kwamba kutakuwa kuna championship, kuna mpaka beach soccer. Ugumu ulikuwa ni upi katika kuandaa mchakato huu mzima?
Ya uzuri labda kuwapa tu taarifa kwamba huwa tunakuwa na matukio ya mwezi, kwamba tunakuwa na mchakato wa mchezaji bora wa mwezi, kocha bora wa mwezi, kuna meneja bora wa viwanja, kwa sababu tunaenda mbali hadi kuangalia huduma tunazipata vipi katika viwanja vinavyotumika. Kwa hiyo tunakuwa na teams ambazo wapo kwenye viwanja husika ambao wanaleta points kwamba wanafikiri nani alikuwa man of the match, nani amefanya hiyo outstanding performance. Kwa hiyo tunakuwa tunachakata zile data. Kwa hiyo ugumu unakuja tu ni kwenye kuchakata zile data, lakini kwa sababu tunafanya matukio kwa kila mwezi inakuwa ni rahisi kukusanya matukio kwa mwezi husika ambao baadaye mnakuja kuya compile na miezi mingine na kufanya mchakato wa mwisho. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la muda mrefu, ni jambo ambalo lina watu wenye weledi wa kiasi kikubwa, ndio maana unaona kesho tunafikia tamati na kuweza kuwapa zawadi au kuwa award wale wote ambao walifanya vizuri katika mashindano yote yaliyo chini ya TFF.
Tumeona pia kwamba viwanja mbalimbali vimekuwa vikiwekwa katika ubora. Tumeshuhudia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, mchezo wa Azam Sports Federation Cup ulichezwa pale. Tulishuhudia pichi ilivyokuwa katika ubora, vivyo hivyo kwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo ulipigwa mchezo wa fainali. Ugumu unakuwa vipi sasa hapo pale inapokuja kufikia kuweza kuchagua kwamba katika upande huo mshindi anakuwa ni nani, kwa sababu tumeona viliwekwa vikawa katika level ya kwamba unaweza ukahisi ni uwanja wa Taifa?
Ya, ni kweli, na pichi peke yake sio sababu ya kukupa ushindi kwamba una kiwanja bora, japo tunahitaji pitch zaidi kwa sababu ndio field of play, kwamba mpira unachezwa pale, lakini kuna huduma zingine ambazo yule meneja na uwanja wake unaweza ukasaidia watu, kwamba tunakuwa tuna mageti mengi ya kutoka kama itatokea changamoto, lakini pia kuna ishu ya usafi, kuna vitu sehemu za watu kupata huduma ndogo, lakini pia hata wanavyopokea timu wageni kwa ajili ya kufanya mazoezi kufuatia kanuni zinavyotaka. Kwa hiyo tunaangalia vitu vingi, security. Kwa hiyo sio jambo tu dogo la kuangalia pitch, kwamba ndio maana nilisema tuna msaafu ambao unatusaidia kuona ni jinsi gani huyu mtu anatakiwa aweze kushinda. Lakini pia tunaangalia na mechi ngapi zimechezwa kwenye huo uwanja. Kuna uwanja unaweza kuta umechezwa mechi 2 hadi 3, lakini kuna uwanja unakuta umechezwa mechi moja tu. Kwa hiyo tunaangalia, kuna vigezo ambavyo vinatusaidia sisi kusema mwezi huu basi uwanja fulani umefanya vizuri. Na hii changamoto imetusaidia sana kuondoa hizi changamoto ndogo ndogo za kwenye viwanja, kwamba hata mameneja wameona oh,
Kumbe hili ni jambo kubwa, ni jambo ambalo litanifanya mimi niwe nani kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo wamekuwa wanasimamiwa viwanja vyao vizuri na kuhakikisha matumizi sahihi yanafanyika kwenye viwanja vyao.
Naam, nikushukuru sana, lakini usiondoke na kusihi uendelee kuwa hapo hapo. Na ikiwa imesalia siku moja kuelekea katika tuzo za TFF, shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF msimu wa 2021 2022, sasa tukaangazie mashabiki wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wao wametoa maoni gani kuelekea katika tuzo hizo.
Kinonga Baka ambaye kacheza dakika zote, kaonyesha kiwango bora, kaja na kufiti kama alivyofiti jirani yetu Mayele, kaingia kwenye mfumo, kafiti vizuri ndani ya Yanga. Basi naweza nikasema kwamba na Henock Inonga wangu Baka Varane ni mchezaji wangu bora, japo kwamba ukiangalia tunaweza tukasema kwamba tunaweza mtu mwingine akasema kwamba ni ushabiki na nini, lakini kiukweli kama watamnyima Henock Inonga mimi bado sijalizia.
Mimi naenda na Mayele. Kwa sababu za msingi, maana Mayele hafananishi na kitu kingine kwa kweli. Mayele yeye akiwa na goli anafanya anachokitaka, na amefunga magoli yote kwa miguu yote miwili, kwa kushoto kafunga na kulia pia kafunga. Kafunga kwa tik tak.
Ni mashabiki hao kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kuelekea katika usiku wa tuzo ambazo zinafanyika kesho. Kuna swali nitakuuliza baadaye, lakini sasa tumeona mashabiki kile ambacho wanakizungumza. Wito wako ni upi kwa mashabiki hawa ambao kila mmoja inawezekana anakuja kesho akiwa tayari na mchezaji wake bora, ana kikosi chake bora, ana majibu yake tayari kichwani mwake?
Kwa kweli haukatazi kusema ambaye unafikiria anaweza akawa bora. Hii ndio maana ya tuzo sasa, kwamba lazima kuwe kuna watu wanajadiliana ili kuona nani alikuwa bora zaidi. Lakini kamati kama kamati yenyewe inachakata kufata vigezo, na ukiangalia hata washabiki wengi wanasema japo mimi ni timu fulani, lakini sio kwamba, ina maana wenyewe pia wanaangalia sana vitu vyao wanavyoviwaza kwenye timu zao binafsi, lakini kamati yenyewe haiangalii timu, haiangalii ushabiki, inafuata mchakato na kufuata ule msaafu ambao imejiwekea. Kwa hiyo mimi nasema wenyewe waendelee, ni jambo zuri kufikiria nani alikuwa bora, lakini pia wasubirie kamati naye itasema nani bora zaidi kwa vigezo ambayo imejiwekea.
Kiujumla sasa, una lipi la kuweza kueleza Watanzania kuelekea usiku wa kesho pale Rotana Hotel Posta?
Kiujumla nataka niwaalike Watanzania kuangalia hili tukio, lakini pia wategemee ubora wa tuzo kwa msimu huu ambazo ni NBCTFFAwards 2022. Zitakuwa zina categories nyingi na zitatoka tuzo karibia 60, lakini pia kuna tuzo ambayo tumezoea za ma legend, wachezaji wa zamani, lakini pia kuna tuzo za watu waliochangia kwa kiasi kikubwa mpira wa wanawake. Kama mnakumbuka mwaka jana alipata tuzo ilienda kwa marehemu Maneno Tamba ambao mke wake alikuja kuchukua. Kwa hiyo tunaangalia pia na michango ya watu kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna tuzo ya Mheshimiwa Rais wa TFF ambaye pia huwa anaitoa kwa yule mtu ambaye anaona anastahili kwa wakati ule kwa mchango wake, na nakumbuka mwaka jana alipata Leod Gachira Tenga ambaye ni mchezaji wa zamani, pia alikuwa ni rais wa federation.
Rais wa yes.
Kwa hiyo ukiangalia ni tuzo nyingi, lakini pia ubora wa tuzo zenyewe kama trophy zina ubora mkubwa. Nafikiri mwaka jana mlikuwa mashahidi, mmeweza kuona. Kwa hiyo na mwaka huu tumeboresha zaidi. Kwa hiyo na ni tukio kubwa ukiangalia kuanzia utaratibu wa mashindano yetu kwa ukanda wetu huku, kwanza tumekuwa na ligi ambazo mechi zake zote 240 ziko live pamoja na mechi za Azam Federation, lakini pia tumeona ligi ya wanawake kuna baadhi ya mechi kwa kuanzia zimekuwa live. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo hizi tuzo pia zinatuweka kwenye dunia ya kwamba kuna mambo makubwa yanafanyika Tanzania. Kwa hiyo katika jitihada pia za kusupport shughuli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, tumeona Royal Tour, tumeona wakipush sana kuhusiana na sensa, lakini pia vitu kama tuzo ni vitu ambavyo vinaonwa na mataifa mengi. Kwa hiyo pia tunategemea kwamba taifa litajulikana zaidi pia kisoka, kwa sababu ukiangalia hata ligi zetu sasa hivi kwa Afrika zimekuwa ni ligi kubwa, mnafika hadi wa 10, mkitoka kilo 11, na ime invite wachezaji wengi ambao wanacheza mataifa yao katika national team zao. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwamba tumekuwa tumeingiza pia wachezaji ambao wanacheza first team Kwenye mataifa yao. Kwa hiyo ni tukio pia litakuwa kubwa na kiukweli sio la kukosa kukaa kwenye TV yako kuangalia. Na wale walioalikwa pia nafikiri kuanzia saa 12 wanakaribishwa Rotana Hotel Dar es Salaam. Ni hoteli nzuri, iko pembezoni kabisa mwa bahari, lakini pia na facility kwa kweli ziko rafiki kusaidia Watanzania na wapenzi wa mpira kufika pale.
Pembezoni kabisa mwa bahari.
Lakini pia nitoe shukrani kubwa sana kwa NBC ambao ni wadhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania, lakini pia ni wadhamini wa hizi tuzo. Kwa hiyo tunashirikiana nao vyema na wameonyesha nia ya kuendelea kutusupport na kuongeza thamani ya ligi yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tukimshukuru MD wao ambao ni Theobald Sabi pamoja na watendaji wake kuendelea kushirikiana na sisi kuhakikisha mpira wa Tanzania unasonga mbele zaidi.
Nikushukuru sana Aaron Nyanda, meneja masoko kutoka TFF, na ninaamini hata kuzipeleka pale Rotana Hotel ni katika kukuza sekta ya utalii, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika ile Royal Tour. Kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki akiwepo Alwatan Ramadhan Ngoda, mimi ni Akida Kilango na mgeni wetu alikuwa ni Aaron Nyanda. Nikutakie usiku mwema.